Asante sana our Deputy President, our Senator, our Women Rep, viongozi wenzangu wa Kristo wenzangu, God is good. Andũ aitũ reke ndĩmũgeithie mũrega. Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charity Gathambi Chepkwony, ndaciarĩrwo gũkũ Mount Kenya mwena wa Meru na gwika ndaikara Rift Valley, niĩ ndĩ MP wa Njoro constituency. Nĩ mũkena kũigua ũguo? Gacheri, congratulations kwa hii kazi nzuri umeanza, na pia hapa Kerugoya nataka niwashukuru pia sababu pia mmechunga my sister, my elder sister ameolewa Kerugoya, ambaye pia ni chief campaigner wa kairitu gaitu kega ketagwa Gacheri. Nataka nichukue nafasi nikushukuru sana wa Deputy President. Your Excellency, ile kazi mnafanya na president wetu, tunaomba tuwaambie asante. Tunaomba pia tuseme Mungu awabariki, aendelee kuwaongoza. Naomba niambie watu wa Kirinyaga, constituency yangu ile inaitwa Njoro ni ile ilikatwa kwa constituency inaitwa Molo. 2022 kulikuwa na siasa zile mulisikia chafu za ukabila. Nataka nishukuru president sababu waliungana na deputy president wakatuunganisha na tukakaa na amani. Sasa sisi timu ya Rift Valley tunafurahia kiongozi kama huyu wakiwa na president, sababu wamekuwa heroes of peace. Sasa His Excellency the Deputy President, naomba pia nichukue nafasi ya kushukuru sababu pia Sunday mlikuwa Nakuru, mmekuwa baraka kwetu, mliweza pia kuunganisha makanisa yote ya Wakorino. Na pia nichukue nafasi, Your Excellency Senator, 1 minute. Mara mingi Your Excellency mmefanya kazi mingi, lakini hatupatangi nafasi ya kutoa shukrani. Tumepitia challenge kama Kenya mzima, na juzi wakati wa mafuriko, Your Excellency mkiwa na president mumeweza kutufanyia kazi kubwa, na pia mkakuja kulia nasi Nakuru County wakati tulipoteza watu na mafuriko Naivasha na Njoro. Ngai ũrĩa tũhoyaga mũrathime na mwĩke miaka mingĩ. Andũ a Kirinyaga, mnapenda president na deputy, mnawaombea. Na asante mchungaji, Mungu akuweke miaka mingi. Ile ujumbe umetoa leo hii, najua wengi hawakusikia. Ile ujumbe umetupea mchungaji ni ile ujumbe His Excellency the President and the Deputy President walitegemea wakati wa kuomba kura 2022, wakati walionekana hawafai mbele za macho za wengi, lakini Mungu akaamua pia kusikiza maombi yao na wakawatoa pale chini walidharauliwa, wakainuliwa, na Mungu akuweke kwa kutukumbusha maneno kama hayo. Sisi viongozi, Mungu anajua pale ametutoa 2022. Ninawaomba all of us in this country, ninawaomba tunyenyekee kwa viongozi wetu, tuwaombee Mwenyezi Mungu waendelee kutufanyia zile kazi wanafanya. And boss, naomba niseme hivi, ile kazi unafanya na His Excellency the President, you are going to change this country. Na sisi tutanyenyekea chini yenu, tutawaombea na tutafuata nyayo zenu, sababu zile mipango muko nazo, hata tukiwa hapa Kirinyaga tunafurahia tukisikia viongozi wanatetea kahawa. Mimi nilizaliwa hapa Meru kwa maskini mwingi sana, na ndio maana naomba niambie hii watoto, nyinyi muombee viongozi wale mnaona wanawatetea, sababu wengi wetu pia tumetoka bottom up. Hii kahawa Your Excellency, hii makadamia Your Excellency, hata mimi mkaaji hapa wazazi walipitia shida hata kupata bei, lakini naomba niseme shukrani sababu hata nimeona bei ya kahawa. Naomba pia ile msimamo ya majani, endelea kutetea watu wetu, na nitoe shukrani sababu Your Excellency, hizi kazi mnafanya hapa Mount Kenya ndio mnatufanyia Rift Valley, mnafanya Western, mnafanya Coast, mnafanya Northern part of Kenya. May God bless you so much. We only pray for you, Your Excellency, with our boss, the President. Mungu aendelee kuwaweka miaka mingi. Gacheri, Ngai witũ akũrathime kaitũ kega. Sawa, umefanya kazi mzuri, ndio maana tumetoka constituency zetu tukasema tutasimama nawe. Na wewe next time hata wewe njilete Rift Valley Njoro constituency. Mumesikia hiyo maana nimesema mtakuja next time pia. Ngai witũ ũrĩa tuoyaga mũrathime na miaka mingi. Asante.
Unajua katika michango naonanga mwenye anaongea sana na kujanga anatoa pesa mingi.